Hello guys, karibu tena kwenye channel yetu ya Lumuly Image, na leo tunaenda kufanyia kazi comment ya mwenzetu ambaye anaitwa Said Rashid, ambaye yeye alikuwa amesema jinsi ya kupata NECTA Response Analysis. Sawa eh? Kwa kinachofanyika ili kupata kuona hizo NECTA Response Analysis, unaenda kwenye NECTA ile peji yao unafungua. Ukishafungua unakuja sehemu hii imeandikwa Big Result Now. Sawa, una click. Ukisha click unashuka chini kidogo, utaona hapa eneo hili limeandikwa Performance Items Response Analysis. Kwa hiyo hapa ndipo unaweza kuona sasa uchambuzi yakinifu wa kile ambacho wanafunzi walikuwa wakijibu kwenye mitihani mbalimbali, kuanzia mitihani hii ya chini kabisa shule ya msingi, sijui ile ya form 2, form 4, form 5 na 6 mpaka diploma kwa maana ya engineering, zote utaweza kuziona humu ndani. Kwa hiyo mfano kama tukija tukichukua hapa ya kidato cha kwanza mpaka cha nne, unaweza kufungua hapa, au ukitaka tuangalie advance kuanzia form 1, form 5 mpaka form 6. Ukishuka chini utaona inakuonyesha miaka yote ambayo inaonekana hapa. Tujaribu kuangalia mwaka huu ambao umeisha hivi karibuni 2023. Tukifungua tutakuja kuona mitihani yote ambayo vijana wetu wamefanya. Kwa hiyo kupitia hii mitihani unaweza kugundua sasa ripoti inasema nini kwa vile ambavyo walikuwa wanajibu. Tukichukua mfano somo la Kiswahili hapa, tukafungua somo letu la Kiswahili. Tutaona kwanza title yao hapa kubwa ambayo inasema taarifa ya uchambuzi wa majibu ya watahiniwa katika mtihani wa kidato cha sita 2023. Somo la Kiswahili lo. Ukishuka chini utaweza kuona yaliyomo, kama hapa sehemu ya kwanza inasema maswali ya majibu mafupi. Ukurasa wa pili utaona hapo masuala ya ufahamu, matumizi ya sarufi, utumizi wa lugha. Kwa hiyo humu kikubwa kinachoangaliwa hapa ni swali lilikuwa linataka ufanye nini na wanafunzi umefanya nini. Hivyo mfano twende hapa uandishi wa insha, hii peji namba ngapi? 23. Twende tutafute peji yetu namba 23 ili tuone kitu gani kinazungumzwa humo ndani. Peji namba 20 na ngapi? Peji namba 23. 23 hii hapa. Maswali na majibu marefu. Anakwambia sehemu hii ilikuwa na jumla ya maswali manne ya insha. Swali la sita lilikuwa ni la lazima. Mtahiniwa alitakiwa kujibu maswali matatu na kila swali lilikuwa na alama ngapi? 20. Kwa hiyo maswali yalikuwa sita, mtahiniwa alitakiwa ajibu maswali matatu na kila swali lilikuwa lina alama ngapi? 20. Kwa hili swali la tano sasa la uandishi wa insha, anasema swali hili lilitoka katika mada ya utungaji. Kwa kwenye Kiswahili kule ilitoka kwenye mada ya nini? Utungaji, kwenye mada ndogo ya uandishi wa insha, na lililenga kupima uundaji. Sawa? Swali lilimtaka mtahiniwa kuandika insha isiyozidi maneno 400 na isiyopungua maneno 350 kuhusu ujangili nchini Tanzania. Unaona? Kwa unaona kile kitu ambacho swali lilikuwa linataka na uchambuzi unasemaje sasa. Uchambuzi wa takwimu za ufaulu wa watahiniwa unaonyesha kuwa swali hili lilijibiwa na watu 20,312, ni sawa na asilimia 69 nchi nzima ya Tanzania waliweza kujibu hili swali. Kati ya watahiniwa 29,000 waliofanya mitihani.
Swali hii lilikuwa na ufaulu mzuri ambapo watahiniwa 18,265 sawa na asilimia 89 walifaulu kiwango cha wastani hadi kizuri kupata alama 7 hadi 20. Unaona? Kwa hapa chini unaona chati sasa ambayo inatuonesha kwamba okay, katika lile swali letu kuna ambao walikuwa na asilimia 66 ya ufaulu, kuna ambao walikuwa na asilimia 23 na asilimia 10 ambazo wameonyesha hapa chini kwamba asilimia hizi zilikuwa zinamaanisha nini? Ufaulu hafifu, asilimia 10 ambao ni sawasawa na hii inaonekana hapa ufaulu hafifu. Alafu ukienda kwenye asilimia ngapi? 23 inasema walikuwa na wastani, na hii asilimia 66 hao walifaulu vizuri zaidi. Nadhani hapo tumepata kuelewa kile ambacho mwenzetu Said alikuwa ametukumbusha hapo. Kwa hiyo kwa namna nyingine unaweza hata wewe mwanafunzi ambaye unasoma ukipitia hizi response analysis zinaweza kukukumbusha kwamba kumbe hili swali lilikuwa linataka 1 2 3, na tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunafikiria. Kwa ukitaka masomo mengine yote kulingana na ngazi yako utaweza kuona hapa. Mfano ukija kwenye hizi, labda tufungue hii ya mwisho. Utaona na yenyewe na miaka hapo mpaka 2022. Ukifungua 2022 utaona masomo ambayo yamefanyika ndo haya hapa: Development Studies, History, Geography, English Language, Communication Skills, Physics na mengine mengi yako humo. Kilichofanyika pale juu ndicho ambacho kinafanyika na humo pia, kwamba ukifungua utakuja kugundua kwamba nini ambacho swali lilikuwa linataka na nini ambacho watu waliweza kujibu. Karibu sana, ulikuwa na mimi Lumuly Image. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia usisahau kucomment kitu ambacho unatamani tujifunze pamoja ili kuweza kusaidiana. Chao.